Taarifa ambazo zimetufikia muda huu ni kwamba waziri mkuu wa Sri Lanka amewakilisha barua ya kujiuzuru. Waziri mkuu wa Sri Lanka Mahinda amewakilisha barua ya kujiuzuru kwa Rais Gotabaya, huku kukiwa na maandamano makubwa kuhusu mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi nchini humo. Kwa wiki kadhaa sasa, nchi hiyo imekumbwa na vurugu kutokana na maandamano mbalimbali ya raia wenye hasira kumshurutisha rais huyo kujiuzuru kutokana na ongezeko kubwa la gharama za maisha. Tukitoka nchini huko Sri Lanka tunakwenda moja kwa moja nchini Marekani kufuatia na tukio la Mtanzania mmoja ambaye inafahamika kwa jina la Rogers Kayuzi mwenye umri wa miaka 30 aliyehamia Marekani akiwa mdogo, ametambulika kuwa ndiye aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi huko Atlanta, Georgia, Jumatano Mei 4, 2022. Kayuzi alikuwa milionea ambaye alimiliki tovuti maarufu na alikuwa akijihusisha na biashara za real estate nchini humo. Kayuzi ambaye alikuwa mkazi wa Warner Robins aliuawa akiwa na mtoto wake mdogo mwenye umri wa miaka 5. FBI wameendelea na uchunguzi. Nilishangaa, sikuamini, alisema Maria ambaye ni dada wa Kayuzi ambaye alihojiwa Alhamisi iliyopita na vyombo vya habari nchini humo. Sijui nini kilikuwa kinaendelea, hatuna taarifa sahihi za kutosha, bado tunasubiri ripoti ya uchunguzi. Askari aliyemuua bado hajaanikwa, lakini wanasema alikuwa akifanya kazi ya ziada kwani hakuwa zamu na alikuwa amevalia sare za polisi na kamera ya mwili na kamera mwilini wakati alipoitwa katika mgahawa wa Roses uliopo Lenox Village, alisema dada wa marehemu. Kwa mujibu wa wafanyakazi wa mgahawa huo na polisi walikuwa wanawasumbua wateja, ndipo polisi mmoja alikuwa maeneo ya karibu aliitwa akafika na kumsihi Rogers aondoke, lakini alikataa na kutii amri ya polisi. Kwa mujibu wa FBI, Kayuzi alikuwa akionyesha tabia za jeuri huku akitaka kusababisha ajali. Kayuzi alisababisha usumbufu katika eneo hilo na polisi walipomfuata na kutaka ashuke kwenye gari, wanakwambia alikaidi. Wakati wa purukushani hizo, kwa bahati mbaya risasi ilichomoka na kumpiga kijana huyo. Tukitoka nchini Marekani moja kwa moja tunakuja nchini Tanzania, tunakutana na chama hichi hapa cha Chadema. Wanakuambia aliyekuwa mgombea wa urais nchini Uganda kwa tiketi ya chama cha National Unity NUP anafahamika kwa jina la Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, anatarajiwa kuwa mgeni maalum katika kikao cha baraza kuu la Chadema litakalofanyika Jumatano Mei 11. Chadema kitafanya kikao cha baraza kuu kitakachokuwa na kitakachounda ajenda 5 za kuhudhuria na wajumbe zaidi 400 wa chama hicho watakaotoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema amethibitisha ujio wa Bobi Wine leo Jumatatu Mei 9, 2022 wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya kikao hicho kitakachotanguliwa na kikao cha kamati kuu itakayoketi kesho Jumanne Mei 10, 2022. Bobi Wine ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha NUP cha Uganda atakuwa mgeni wetu mwalikwa maalum katika kikao cha baraza kuu kitakachofanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City, amesema Mrema. Tukitoka katika habari hiyo ya Chadema moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, nikupeleke katika habari nyingine hii. Wanakuambia mamlaka na shirika la ndege nchini Nigeria yamesema yamesitisha mpango wa kusitisha safari za ndege za ndani kupinga ongezeko la gharama ya mafuta ya ndege. Mashirika hayo yalikuwa na mpango wa kusitisha safari za ndege kuanzia leo Jumatatu Mei 9, 2022 kupinga ongezeko la bei ya mafuta ya ndege. Kwa mujibu wa waendesha mashtaka ya ndege ya Nigeria AON, bei ya mafuta imeongezeka karibu mara 4 mwaka huu. Mashirika hayo ya ndege yanasema safari za ndege zitaendelea huku mazungumzo na serikali yakiendelea. Hiyo ni habari ambayo inatoka kule nchini Nigeria.
Moja kwa moja nikurudishe tena nchini Tanzania, tunakutana na huyu waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia, anafahamika kwa jina la Nape Nnauye. Amewataka maofisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali kuwahisisha taarifa za serikali kwenye tovuti za serikali na mitandao ya kijamii ili wananchi waweze kupata taarifa na kujua kinachoendelea kuhusu serikali yao. Akizungumza leo Jumatatu Mei 9, 2022 jijini Tanga wakati akifungua kikao cha 17 cha maofisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali, Waziri Nape amesema kuwa maofisa hao daraja linalorahisisha mawasiliano kati ya serikali na wananchi, hivyo ni muhimu kutimiza wajibu wao kwa kuwa na taarifa sahihi za serikali na kwa wakati katika tovuti za wizara au taasisi zao. Natoa siku 14 kuanzia Mei 14 mwezi huu, kila tovuti ya serikali na mtandao wa kijamii iwe na taarifa za serikali zinazoendana na wakati kuhusu utekelezaji wa sera au miradi mbalimbali ya serikali. Ofisa atakayeshindwa kutelekeza hili tutaachana naye, amesema Waziri Nape. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Jim Yonazi amesema kuwa kikao kazi hicho kitaandaa mkakati na wa kujifunza namna ambayo dunia itahabarika kupitia Tanzania kufikisha ujumbe wa maendeleo na namna ya watu kushiriki katika shughuli za maendeleo. Hiyo ni habari kutoka kule mkoani Tanga kuhusiana na huyu waziri wa habari akiwataka wanahabari kuweza kufikisha habari haraka iwezekanavyo katika tovuti za habari hizo. Moja kwa moja tunakwenda katika taarifa ya habari za michezo na burudani. Tunakutana na sakata la mwanamuziki huyu hapa nguli kabisa wa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina Diamond Platnumz. Anakuambia mtasubiri video ni ya video matata ya wimbo wa namba 8 wa EP ya 4 ya Diamond Platnumz aliyoshirikishwa msanii wake Zuchu, ambayo pamoja na kufungiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, bado kitu kinaendelea kupepea hewani kama kawa pale mjini YouTube. Kufuatia ishu hiyo, baadhi ya watu wanajiuliza lile tangazo la kufungiwa limekaaje kama mzigo bado unapeta hewani ukiwa na zaidi ya watazamaji milioni 10. Taarifa ya kufungiwa kwa video hiyo ilieleza kuwa TCRA ilipokea taarifa kutoka baraza ya kuzuia usambazaji wa video ya wimbo wa msanii hao unaopigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya utangazaji. Ulisema sababu za kuzuia video hiyo ni kutokana na kuwa na vipande na kipande kinachoonyesha wahusika wapo kanisani wanaimba kwaya, lakini baadaye wakaacha na kuelekea kwingine. Lakini mpaka leo hii hiyo video bado ipo YouTube na wananchi wanaendelea kupata burudani kama kawaida.